Tunaingizwa kwenye mitego, alafu ile mitego tunashindwa kuifikiria. Ni pia Fadlu kasajili mchezaji mmoja tu Ateba peke yake, lakini Mike, wao wanavyofikiri Yanga wanakubali kabisa moyoni, kwenye mioyo yao Simba tuongoze ligi mwaka jana.
Peke yake.
Mimi ile draw imeniuma, ile suluhu imeniuma kupoteza zile nafasi. Huu mchezo wa Jumanne, Chagamba, tujipange sana, tujipange vibaya mno. Chokiongea kocha wa Yanga, sijui unanielewa, kaongea kitu cha mpira na anazidi kwenda kutia ugumu kwenye michezo ambayo 5 mpaka 6.
Na katadhari
Hiyo nachokwambia ni real za ndani sana nazokwambia.
kabisa.
Simba ya Miquissone unaijua wewe, hatujai kuchezaga mchezo rahisi na Tanzania Prison Dar es Salaam.
Kuelekea mwendelezo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara, nikukumbusha kwamba kesho Jumatatu itakuwepo mchezo wa Young African akiwa ugenini dhidi ya JKT, lakini kipindi hicho mdogo wao kwenye kuzaliwa, Miraji hapendi kusikia kwamba ni mdogo wao. Mdogo wao kwenye kuzaliwa Simba Sports atakuwa yuko kibaruani dhidi ya Tanzania Prison. Lakini kuelekea michezo yote miwili tumewasikia makocha tofauti wakizungumza. Mimi nimemsikia kocha wa Tanzania Prison, lakini vile vile nimemsikia kocha wa Young African akizungumza kwa mara ya kwanza baada ya kupewa vibarua na mabosi wa Young African. Amezungumza kitu kikubwa sana, lakini leo nimekuja kuonana na Miraji mara moja tupige story kwenye vile ambavyo vimetokea siku mbili tatu hizi hapa, michezo yenyewe ambayo inaelekea kesho na kesho kutwa. Lakini nikukumbushe kwamba nikikutana na Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online, huwa tunawezeshwa na wababe wataalamu wa kukupa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa wanakupatia bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti za kibima, huku wakikupa vifurushi tofauti tofauti vya bima, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Humo humo utakutana na bima kwa ajili ya kilimo, lakini hapo hapo MJ utakutana na bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya ujenzi, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya mifugo, ambao hawa MJ wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam pale Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1. Lakini kupitia QR code hii peke yake unaweza kuskana wakati mimi na Miraji tunaizungumza kauli ya kocha wa Young African aliyotahadharisha wapinzani wake waliobakia kwenye ligi kuu. Lakini vile vile mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima, lakini visiwani Zanzibar, na kazi yao kubwa masaa 24 kupa wewe bima katika muda unaohitaji, na usisahau kwamba namba yao mawasiliano ni hii hapa. Lakini usisahau kwamba tunawezesha pia na Kauga Kanzu Classic, ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake, ambao hawa makao makuu yao pia wanapatikana Dar es Salaam pale Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjidi Gaddafi pamoja na Raha Leo Che Guevara.
Oya we, gamba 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 gamba.
Miraji mara moja. Miraji ujue hii blue imekutoa, achana na blue zile zingine za msimu uliopita.
Jezi yoyote ya mnyama mimi kivaga lazima inipendeze.
Alafu Miraji, kabla hatujaendelea, hivi mmemalizana kijana Ladack Chasambi? Mmemalizana?
Afu na kavu kweli rafiki yako.
Kesho kuna kindoo kesho. Kesho.
Chagamba, ishu ya Chasambi mimi nishamalizana naye.
Sasa mimi naona kama bado sisi tunataka tujue tayari.
Kwa sababu mimi sikumhukumu kwa lile tukio.
Ndio.
Umeona, mimi nimeihukumu yani safu ya mbele ya Simba kukosa magoli. Umeona, akiwepo mwenyewe Chasambi, kuna nafasi alipata Ateba, umeona Mukwala,
Sawa. Ndio. Kuna nafasi moja walikutana wote.
Janchazi Aua, umeona, na mwanangu mwenyewe Nkibi Sawala.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasisitiza zile nafasi zitumike. Mimi ile draw imeniuma, ile suluhu imeniuma kupoteza zile nafasi. Sio Chasambi kwa kosa alilolifanya. Yaani kama mtu wa mpira, wala Chasambi hawezi kumuonyeshea kidole hata kidogo.
Yaani sasa kama ni mtu wa mpira. Sasa sina
Kama mtu wa mpira. Sasa wewe kama ile ndo mtu oya oya ushabeti na matokeo yako mfukoni.
unapita naye.
Lazima uruke na Chasambi. Alafu vitu vingine unajua Chagamba,
Ndio.
tunaingizwa kwenye mitego. Alafu ile mitego tunashindwa kuifikiria ni aina gani.
Mitego kivipi Miraji?
Unajua Yanga anatuingiza si kwenye mitego kwa sababu ya ubora wetu sisi.
Kivipi?
Yaani unajua Simba ya msimu hii imekuwa kama surprise. Umeona watu walikuwa na malengo yao na walijua kabisa ndani ya michezo 17 ya ligi tayari Simba tushamwacha pointi 9 au 12. Kwa hiyo imekuwa kama surprise, na katika misimu mitatu au 4 hakuna msimu Yanga aliona anaenda kuchukua ubingwa kwa urahisi kama msimu huu.
Wakati unaanza unamaanisha.
Kwa sababu gani? Yaani Chagamba, haiwezekani unasajili wachezaji zaidi ya 13. Alafu wachezaji 6 mpaka 7 wanaanza first 11.
Na mwalimu ni mpya.
Alafu Chagamba, Upate muunganiko kwa muda mfupi, afu moto unawaka kwa kila aina mashindano unaocheza. Chagamba, unajua hiyo ni surprise.
Ni kweli kabisa.
Umeona benchi la ufundi jipya, Fadlu kasajili mchezaji mmoja tu Ateba peke yake, lakini wengine wote kawakuta, lakini watu wamewaka.
Peke yake.
Anaingia anayeanza, watu wanawaka. Kwa hiyo imekuwa surprise afu tofauti kabisa walichofikiria Yanga. Kwa hiyo sasa tayari vichwa vishaanza kwenda lesi. Yanga walijipa Champions League. Umesahau brother?
Naikumbuka hiyo. Wakasema sisi hapa tukifeli nusu.
Na kuna maswali mengi Yanga wanatakiwa waulizwe. Wa kwanza Ally Kamwe anatakiwa aulizwe. Alisema Tanzania kuna timu mbili zimeingia group stage. Moja Champions League, moja shirikisho, itabakia moja.
Itabakia moja.
Nani alienda kumuuliza iliyobakia ni ipi?
Kuna kitu nahisi watu bado kama wanakikunjia.
Mechi na Mazembe, injinia alikamata Mike Chagamba. Mimi mwenyewe nikisikia kwa masikio yangu nilikwenda, Shahidi Katoro alisikia.
Mimi nilikuwa live uwanjani. Mimi nilikuwa uwanjani.
Unaona injinia anasema tutafuzu hapa hapa. Nani kaenda kumuuliza injinia? Ushasoma watu wanaruka na Chasambi, watu wanashindwa kujua kwa nini Yanga wanapush sana kwa Chasambi. Sio malengo.
Sio malengo.
Wana machungu makubwa sana kwenye mioyo yao. Haiwezekani Champions League sisi tumejipa kombe tutoke Benjamin Mkapa kwenye group stage, kwenye mchezo ambao unahitajika hata goli moja.
Na squad ile Miraji, na ile squad ya Yanga
Na ile squad ya Yanga, Yanga wana timu iliyokuwa bora, wala hiyo ifichiki.
na malengo ya msimu
Yanga wana timu mzuri. Yaani ukipanga ile first 11 ya Yanga ni timu ambayo ina maelewano, kwa sababu ni wachezaji wengi, takriban misimu mitatu minne wapo pale pale na viwango vyao hata kama vimedrop, unaona kabisa Chagamba wana muendelezo mzuri kipindi ambacho wanapojitafuta.
na wako pamoja.
Kwa hiyo Chagamba lazima wapagawe. Ushanisoma, wanailazimisha vipi sasa furaha? Ndio kitu kama hiki. Wao wanavyofikiri Yanga wanakubali kabisa moyoni, kwenye mioyo yao Simba tuongoze ligi mwaka jana mpaka mwaka huu.
Hiyo kidogo inakuwa inakutoa mtu kwenye malengo. Inakutoa kwenye malengo.
Alafu ukiangalia surprise tulioleta sisi Chagamba, yani 90% karibuni michezo yote ya mkoani tumepata pointi ambazo wala Chagamba hazina ukakasi.
Na ndio ilikuwa michezo yenu ya kupoteza.
Yani ndio alitupigia mahesabu, aona kabisa kutokana Simba wamesajili wachezaji wengi vijana, hawajapata muunganiko, benchi la ufundi jipya, na bado umeona wana ukakasi fulani. Mwaka huu sisi ubingwa ndani ya michezo 17 sisi mapema.
Mapema.
Kwa hiyo lazima wapagawe. Wanailazimisha vipi furaha?
Ndio hii ya Chasambi inaprintiwa.
Ndio hii hapa Chasambi. Na hii sasa wanapushi kututoa sisi kwenye mchezo kwa sababu target ya sasa hivi ya Yanga walioweka bwana Chagamba.
Inaprintiwa.
Yaani kabla tujaenda kucheza dabi, aidha pointi 5 au 4 au 6 washatuacha.
Kabla ya dabi.
Kabla ya dabi, kuna michezo mitano hapa. Katika hii michezo mitano, yaani wanahakikisha sisi tunadondosha pointi 4, 5 mpaka 6. Hiyo nachokwambia ni real za ndani sana nazokwambia.
Sasa Miraji
Kwa nini unajua nazitoa? Kwa sababu Chagamba tunaingia kwenye mtego bila kufikiria.
ana mmeingia.
Kwa nini hawa wanapiga kelele kwa Chasambi?
Na mmeingia.
Kwani Chasambi ndo mtu wa kwanza kufanya hili tukio?
Na mmeingia.
Umeona?
Yaani Miraji kinachowaumiza.
Juzi tumeliona goli bora, nani kalizungumzia? Inafika hatua watu wanapushi mpaka kwa wachambuzi. Mchambuzi anakuambia kabisa penalti ya Kibisawala nyepesi. Kaicheki mechi ya jana Atletico Madrid na Real Madrid.
Na Real Madrid ile. Yaani penalti inatolewa watoto wakanyanyuka kwanza.
Penalti ya Atletico Madrid kaiona. Na ile akienda studio sasa hatakwambia ile penalti nyepesi.
Si wazungu wale.
Atakuchambulia, atakwambia ile penalti ngumu. Mchezaji ana umiliki wa mpira ujue. Lakini atakwambia penalti ile ni hatari zaidi. Kibisawala ana mpira kaguswa na anakubali kaguswa, lakini anakwambia penalti nyepesi. Kwa hiyo hivyo ni vitu vyote. Angalia watu walianza kushambulia kwenye marefa. Si ndio? Mimi nishaikuulizaga nani hajapata faida na marefa?
Miraji.
Atoke mbele, timu gani haijawahi kupata faida kwa marefa?
Na mara ya mwisho
Watu wamepiga magoli ya mkono. Angalia mechi ya Coast, goli alofunga Baleke offside. Angalia mechi na Dodoma Jiji, nani mwanangu Prince Dube kajidondosha. Lakini Chagamba, sisi tunazungumzia matukio tunayaacha kwa sababu gani? Marefa wetu ndio tabia zao.
Na kila mmoja kafaidika nao.
Ehe, sasa unatakiwa ujiulize kwa nini wanapushi kwa Chasambi? Chagamba wanatuingiza kwenye mtego. Washajua kabisa kama tutakwenda kucheza dabi na Simba tukiwa tunamuongoza pointi 1. Chagamba, unajua dabi yetu sisi Simba na Yanga, unaweza kuongea kishabiki kwa sababu ya matokeo mechi 4 mfululizo nimemfunga Simba, lakini moyoni mwako unaijua dabi ya Simba na Yanga ipoje. Yaani moyoni mwako mwenyewe unajua.
Kwamba
Lakini kishabiki kila neno utaongea, anaenda kumchukua mara 5, lakini Chagamba moyoni mwako unajua kama dabi sio salama.
Kwa hiyo usalama unaupataje?
Kabla ya dabi.
Kabla hatujaenda kucheza Kabla tujaenda kucheza dabi, huyu mwamba atoke, umeona, kwenye pointi 4, 5 au 6.
Kabla hujapata hiyo pressure hiyo.
Ndio maana sasa anaanza kupush kwa Chasambi. Umeona, unakuta na kweli, kwa nini jambo la Chasambi wanaolikuza ni nani?
Ile ya Chasambi imekubali.
Yanga wana haki kwa sababu gani? Sisi ni watani. Watatutani, tumewapa mwanya.
Mmewapa mwanya.
Wanatutania kwenye engo gani?
Si mmeitengeneza mwenyewe.
Kila kwenye engo ambayo wanahitaji wao kubwa wanaikosa.
Imepatikana hii.
Imeija kupatikana hii, afu engo yenyewe kuja kuangalia mpaka unajua Chagamba, ukikaa ukifikiria unaweza ukajiuliza kwa nini watu wameweka bajeti kubwa kwa Chasambi?
Na mimi ninachokijua. Bajeti tena Sasa bado kesho Miraji, kesho ndo
Imewekwa kubwa sana kwa Chasambi. Chagamba, nisikilize. Kwa nini watu wameweka bajeti kubwa kwa Chasambi?
Kwa nini?
Target kubwa. Umeona? Omar anze na Tanzania Prison.
Hiyo Jumanne.
Hey! Wewe unavyofikiri kama mpaka leo tunalumbana, kesho tunalumbana, unatarajia kesho kutwa kinaenda kutokea nini?
Na Miraji, mimi sikudanganyi ile issue.
Tanzania Prison wanaanza kufanya mazoezi saa 8 mchana.
Na mmeingia kwenye mfumo.
Sijui unanielewa? Wanafanya mazoezi saa 8 mchana. Umeona watu wanakimbia kweli, watu wanafanya kweli mazoezi. Wanajua kabisa tuna hiyo timu tunaenda kukutana nayo ni timu ya aina gani. Sijui unaelewa Chagamba. Kwa hiyo ili jambo la Chasambi, Yanga wana haki kututania kwa sababu sisi ni watani. Lakini tunatakiwa sisi ili jambo tusilikuze.
Nyie ndio sasa, nyie ndio mnatakiwa. Nyie ndio mnaolikuza.
Sisi ndio tunalikuza. Mimi nilijua Chagamba, yani kesho yake sio kuisha.
Itakuwa limeisha.
Nilijua tutaenda kusisitiza kuhusu kutumia nafasi. Mimi nilijua tutaruka hapo tu. Kama jamani tunashindwa kutumia nafasi, hii pressure tunaitaka wenyewe. Kwa nini tunashindwa kutumia nafasi? Mimi nilijua Chagamba, mashabiki wenzangu, muona wanachama wenzangu, muona tutaruka kuwakumbusha wachezaji wetu kutumia nafasi. Chagamba, tunatengeneza nafasi nyingi. Sijui unanielewa. Kwa nini timu inashuka morali tunapoongoza goli moja mbele ya Fountain Gate na timu haina madhara? Kwa nini? Umeona Chagamba?
Wenzako pale Yanga ndo anapigwa mtu 5 pale.
Mtu pale anapigwa 5, mtu anapigwa 4, mechi inaisha mapema.
Yaani kadri unavyolainika ndo wanavyozidi kukanda.
Si ndio Chagamba? Tuna ukuta bora, lakini wao ukuta unaweza ukajifunga. Umeona ndio ile moja moja. Sawa, wao hawaji. Si ndio? Je, sisi hatuendi kwetu?
Lakini kama
Sisi tunakwenda kwetu, manake tunapiga maback pass ndio kama yale. Si ndio? Sasa kama unajijua wewe mwenyewe unaweza ukarudi kwenu, basi rudi kwenu na zawadi. Maana yake zawadi ipi ambayo inaweza ikaleta faraja kwenye familia yako? Na maanisha nini? Maana yake goli 3, goli 4. Umeona? Hata ukiondoka watu wanakukumbuka kama da, umeona hiki kibanda Chagamba huyu. Ushanielewa Chagamba.
Miraji, na mimi naomba nikukumbushe.
Kwa hiyo Chagamba, tusiingie kwenye huo mtego.
Na mimi naomba nikukumbushe.
Wale wamba sasa hivi wana mzunguruko kwenye maisha yao sio mzuri. Umeona ndani, umeona na matokeo yaliyotokea hapa kati, sijui unanielewa.
Bado kuna mambo yako sawa. Kwa hiyo wewe ukimpa chance.
Kwa hiyo ndio maana wanataka kututoa, umeona, kwenye mchezo mapema sana. Surprise tuliofanya sisi Simba sio kwa Yanga tu, Afrika imestuka.
Miraji.
Fadlu kanika iunganisha Simba mapema, watu wanataka kumchukua Fadlu tena kwa gharama kubwa. Fadlu kamrudisha Fabrice Ngoma, sijui unanielewa.
Miraji, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kuna wachezaji Chagamba walilala Simba, umeona viwango vyao tulikuwa tuvielewi, lakini Fadlu kaja kuvinua. Ambao walioingia maingizo mapya Fadlu kaenda kuwainua. Watu wamestuka tu wanaojua mpira. Angalia tunalumbana sisi, viongozi wametulia.
Miraji,
Viongozi wanaandaa timu kwenye mchezo wa Tanzania Prison.
nataka nikwambie vitu viwili.
Sisi kama wachezaji wa 12 tunatakiwa sasa hivi tuache malumbano, tunaingizwa kwenye mtego.
Miraji.
Nia yao, malengo yao kabla tujaenda kucheza dabi.
Miraji, nataka nikwambie ni vitu viwili ili unielewe. Cha kwanza, ukitaka kujua
Ndio, ndio Gamba, Gamba, Gamba.
ya kwamba yani lile goli, narudi kwako kwamba matumizi ya nafasi ndio yanasababisha maneno yote.
Ndio.
Na kukumbusha hakuna goli linauma kama lile goli la Diarra. Lile la 6-1 lile. Lile goli linauma, lakini
Oya, ile goli kama ndio nilikuwa ndo wale wamba wanachomoa ndo moja moja.
ndo moja moja.
Oya, oya, oya.
Yangekuwa haya, yangekuwa haya. Lakini wenzenu walikuwa na goli 6 mfukoni.
Hey. Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, Chagamba, ndio maana nikakwambia hivi. Mimi nilijua tutaenda kuwakumbusha wachezaji wetu kwenye kuzitumia nafasi. Yaani ile nchi wa Chasambi tukachukulia, umeona, kama ni mistake tu ya kawaida.
Miraji. Makosa ya kimpira.
Kwa sababu Chagamba wakila Chema Loni Fondo mara ngapi unatukosti? Umeona? Lakini hayaonekani yale matatizo kwa sababu tunapata ushindi. Umeona? Tumejifunga wenyewe kule Warabuni. Umeona Algeria. Sijui unanielewa? Haya, angalia dabi. Tuna matukio sana, umeona, ya kujifunga. Kwa hiyo Fadlu anaona ataenda kufanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini sasa hivi tunatakiwa kitu ambacho kikubwa cha kukumbusha. Kwa nini mechi na Fountain Gate tunaitaka pressure wenyewe?
Miraji, na kitu kingine ambacho nataka nikufahamishe ni kwamba utofauti wa Young African dakika 90 na utofauti wa Simba dakika 90 ni kitu hichi kimoja ambacho mimi nimekichunguza katika muda mfupi.
Sijui unanielewa bwana Chagamba. Ndio.
Young African dakika 90 wanatafuta mtaji mapema na hawaridhiki. Yaani hata siku hiyo wewe angalie, umelegea dakika ya 30 wanaanza kufunga ya 30 mpaka ya 90. Umelegea dakika ya 60 ni dakika ya 60 mpaka 90. Ninyi mkikaa uwanjani mnaridhika mapema. Kipata goli zenu mbili.
Yaani Chagamba, sisi Simba na Yanga, yaani kwenye dakika 90 kutengeneza nafasi tunaweza tukatengeneza wote nafasi 12.
Sawa.
Lakini ukakuta Yanga wanafunga goli 4, ukakuta sisi tunafunga goli 1 au 2. Tumezidi sana 3. Na ukiona sisi tumeshinda goli 5, ujue tumetengeneza nafasi zaidi ya 15.
Unajua nafasi zilikuwa nyingi mno.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo bwana Chagamba, Yanga imewauma sana kutolewa Champions League, wala haifichiki. Ndio maana Yanga wanajaribu kulazimisha furaha,
Kwenye chochote ambacho kitawapa furaha.
wanajaribu umeona kuitengeneza timu yao, umeona kwa, yani kwa mazingira yoyote ambayo unajua wewe, kwa mabadiliko yoyote.
Na wakijaribu kukaa sawa, maana leo kocha, kesho sina nikazungumza.
Na ukitaka kuamini kama Yanga wanajua sisi ubora wetu sisi. Yanga kama angekuwa yani hana pressure juu yetu sisi, angemwacha yule kocha KMC yule. Kwenye ligi angemwacha yule, lakini anaujua ubora wa Simba. Ndio maana Yanga hataki kumwachia yule kocha kwa sababu hamwamini. Anamuona huyu kocha timu ndogo na anaweza baadaye akaja kutuletea matokeo madogo.
Bado.
Ndio maana ameenda kumchukua yule kocha kutoka wapi? Singida Black Star. Yule kocha ni mkubwa sana. Ana uzoefu sana kwenye mashindano ya kimataifa na ana uzoefu sana umeona kwenye ili soka letu la Afrika.
Miraji hapo hapo. Hapo hapo. Kabla sijaingia sasa kwenye mada yenyewe, nimemsikia kiongozi wenu Dewji anazungumza, anasema ya kwamba mimi pia yeye mwenyewe kumbe alishawahi kuhojiwa akasema kama kipindi kile cha issue za kubadilishwa uraia wachezaji, akasema kama kuna mchezaji tunatakiwa tumbadilishe uraia ni Max Nzengeli.
Ndio. Ndio.
Naye akasema kabisa jana kwamba kama ni hivyo kumtaja mchezaji wa timu nyingine, kwa mimi ni Yanga. Umeona, tutoke huko Miraji tuhamie kwanza kwa kocha wa Yanga.
Unajua Chagamba, yani ipo hivi, ipo hivi. Umlaumu Chasambi, matokeo hayabadiliki. Sijui unanielewa? Usimlaumu Chasambi, matokeo hayabadiliki. Tuna mchezo mgumu sana na Tanzania Prison. Ndonga za Yanga kwa surprise tuliowapa mpaka mchezo wa 17 kabla tujacheza dabi.
Miraji, umemsikia kocha wa Young African alichokizungumza, ndo hapa niko nataka tuanzie hapa. Alichokizungumza.
Nimemsikia.
Amekwambia mtamuona kama chizi.
Nimemsikia kaongea kimpira. Unajua Chagamba, mimi nishaongea sana. Yanga wana malumbano lakini hawajalala.
90 zile zinazungumza.
Na ugumu wa ligi, sisi ndo tumeusababisha. Sisi Simba ndo tumeusababisha. Lakini kwa malengo ya Yanga hawakujua kama watapata bato kama hili.
Kama itakuwa hivi
Sijui unaelewa, ndio maana nikakwambia Chagamba ni ligi ni ngumu sana. Ligi ni ngumu sana.
ni ngumu.
Ndio maana watu wanalazimisha furaha kwa vitu ambavyo wala havina maana. Lakini kwa sababu sisi ni watani, watu wanatuingiza kwenye mitego.
Miraji turudi.
Maana yake nachomaanisha Chagamba, kitu alichokiongea kocha wa Yanga, sijui unaelewa, kaongea kitu cha mpira na anazidi kwenda kutia ugumu kwenye michezo ambayo umeona, katika michezo ambayo anaenda kukutana nayo kwa wapinzani wake.
Na katahadharisha jamani, katahadharisha.
Maana yake ugumu utakuwa wapi kwa mpinzani? Yeye hawezi kukaa nyuma.
Na ameshasema
Sio kama Lydia Uche watocheza, sio kama Ibrahim Bacca atocheza, kwa sababu anakwambia yeye hahitaji suluhu ya bila bila.
watacheza ya bila bila haitaki, bora 5-4 6-5,
Hataki bora 5-4 kashinda 6-5, sijui unaelewa, 3-2.
yani aruhusu ila ashinde.
Yeye aruhusu ashinde. Maana yake anachomaanisha Chagamba, hauwezi kushinda bila kuna miundo mbinu. Maana yake kwenye kumiliki mpira, kama unampata mpinzani ambaye umeona yeye anataka kukushambulia kwa kuvizia, Chagamba kama unamiliki mpira anakushambulia vipi, anakuvizia vipi? Umeona? Kwa sababu Chagamba unaweza ukakaba unajua kwa kutumia kumiliki mpira tu kama alivyokuwa anafanya Barcelona.
Ndio, ndio, ndio.
Umeona?
Anamiliki mpira mwenyewe, anajiuliza mpira anapata saa ngapi?
Na unaweza ukakaba usimiliki mpira, ukakaba tu maeneo tu. Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo basi.
Asipite.
Wasipite. Na unaweza ukakaba kwenye kumiliki mpira. Kwa hiyo kocha wa Yanga mimi nimemuelewa, sio kama yeye ndo hatozuia, hapana. Maana yake kwenye kuzuia kwake yeye atazuia kukupa hali ngumu we mpinzani. Maana yake atakushambulia muda wote. Hautopanga ndonga zako. Unapangaje? Maana yake kama kukaba anaanza kukukabia juu.
Ni haribu huko huko.
Umeona huko huko juu akipata mpira muda wote anakuja kwa spidi, umeona sio kwa spidi lakini anakuja anahitaji goli. Kwa hiyo katika hizi timu kama JKT, umeona hizi timu zenye level fulani ya kati, Watakuwa na wakati mgumu sana.
Miraji, mnaenda kucheza na Tanzania Prison. Mechi ya Tanzania Prison kuna wengi wanaoifahamu, lakini kwa mtu ambaye ndio mara yake ya kwanza kuiona Tanzania Prison anakuja kucheza na Simba Dar es Salaam, mechi huwa inakuwaje?
Mechi inakuwa ngumu sana. Chagamba, fuatilia michezo yote tunakutana na Tanzania Prison. Tukicheza mkoani, mchezo unaweza kuwa mgumu lakini tukashinda, lakini hauwi mgumu sana kama Simba ikiwa kwenye ubora fulani. Na hata tukishinda mkoani kwa Tanzania Prison, unakuta goli 3, unakuta goli 2 au goli 1, lakini goma linakuwa salama. Lakini subiri chuma ije daa. Subiri chuma ije daa.
Wakisha kuja wakaliona jiji.
Oya, mechi daa zinakuaga ngumu kinyama tukicheza na Tanzania Prison. Mechi zinakuwa ngumu sana sana. Sijui unanielewa Chagamba. Na hata huu mchezo wa Jumanne, Chagamba, tujipange sana. Tujipange vibaya mno. Unajua tujipange? Tujipange sana. Mchezo ni mgumu sana. Mchezo ni mgumu sana.
Ni mgumu.
Unaweza ukaona rahisi kwa sababu tumetoka kupoteza, umeona?
Mnahitaji pointi 3.
Tunahitaji pointi 3, ukachukulia rahisi kama Simba anaweza akaingia, umeona, kwa makali zaidi na akapata ushindi mapema. Chagamba, inawezekana lakini tukijipanga. Umeona? Na vile vile inaweza isiwezekane kama hatujajipanga. Tukumbuke tukicheza na Tanzania Prison Dar es Salaam, michezo inakuwa migumu vibaya mno mno.
Hawafungukagi.
Sijui unanielewa?
Hawafunguki kabisa.
Simba ya Miquissone unaijua wewe, hatujai kuchezaga mchezo rahisi na Tanzania Prison Dar es Salaam.
Ile ya misimu minne.
Tena unakuta wao wapo nusu, sisi tunaweza kukuta tunachomoa chuma jioni. Wapo nusu wanamume. Unakuta hiyo nusu wenyewe unaweza kukuta kadi nyekundu kipindi cha kwanza, lakini wanamume wanashikilia bomba mpaka nyinyi usema, hey, Mwenyezi Mungu basi tushushie hata kadari.
Maana uwezo umeshindikana.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo hata huu mchezo Chagamba tuwe makini sana. Tuwe makini sana. Tunaingizwa kwenye mitego ambayo wala haina faida.
Miraji, ukiangalia JKT ambayo inakwenda kucheza na Young African ikiwepo nyumbani, na ukikumbuka kwenye ile JKT ambayo ilikutana na nyie Simba, ukiangalia na Young African, unaona mchezo unaweza ukawa namna gani?
Ndio. Chagamba, hii ni ligi, hii ni ligi. Ugumu unaopata wewe, umeona, inaweza kuwa urahisi kwa mwenzako. Umeona? Kocha wa Yanga anaweza akaenda kuchukua ile CD ya JKT aliyocheza na Simba. Umeona, akaangalia kwenye michezo mikubwa anacheza kwa staili gani. Akarahisisha mambo, hoja kushangaa JKT akapasuka kwa idadi nyingi tu ya magoli mapema, afu wala usiamini ukasema ndio hao, mbona sisi walitukazia.
Mapema. Mbona sisi walitukazia?
Hiyo ndio ligi. Ugumu unaopata wewe unaweza kwa urahisi kwa mwenzako. Sijui unaelewa. Akajua Chagamba ugumu alipata wapi? Alipata hapa, mimi naenda kuifungua timu hivi. Alafu na tabia za hizi timu daraja la kati wanapochezaga na majanti, staili yao habadilikagi ya uchezaji. Haina wabadilikagi. Kwa hiyo akipatikana kocha ambaye anajua kuwasoma vizuri wanapocheza kwenye michezo mikubwa, rahisi sana kufungua password. Umeona? Mchezo unaokaisha mapema sana. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mzuri, ni mgumu. Umeona JKT wanavyokuwa nyumbani wanacheza kwenye level kubwa sana. Umeona, na hasa wanapokutana na timu kubwa ndo wanazidi kuwa wazuri zaidi. Kwa hiyo inaweza vile vile ikawa rahisi kwa Yanga, ikawa rahisi kwa JKT. Kwa hiyo matokeo yoyote utapata Yanga, mimi nitafsiri ni ligi. Umeona, aidha ligi ni ngumu, umeona, aidha ligi ndo ina muendelezo Chagamba, kama unavyoona gurudumu hivi linavyofanya hivi. Unajua muendelezo huo? Yaani unaweza ukapanda kwenye ugumu ukashuka kiurahisi. Kwa hiyo ugumu tuliopata sisi, wanaweza Yanga akapata urahisi.
Lakini umesikia taarifa kwamba Ngoma anahitajika.
Chagamba kwa surprise anayofanya Fadlu,
Naweza mkauza kikosi chote.
hata Ahmed Ally anaweza akahitajika.
Hii hadi Ahmed Ally.
Hata Ahmed Ally anaweza akahitajika kwa ubora wa msimu huu, kwa kikosi ambacho anachokiandaa Fadlu, kwa muda mfupi, kwa wachezaji ambao maingizo mengi mapya, hata Ahmed Ally anaweza akahitajika.
Lakini kwa zile pasi za Fountain Gate zile zilizopiga Ngoma zile, lazima uchanganyikiwe.
So Fountain Gate tu Chagamba.
Sasa ndo nagaa mwendelezo ule.
Yaani Fadlu toka anza kumpika Fabrice Ngoma arudi, umeona, kwenye kiungo chake. Hata majukumu Chagamba ya unajua Chagamba Ngoma ukiangalia ndani ya dakika 90 unaweza kukuta mipira anaopola miwili mitatu. Lakini kwenye eneo lake lipo na eneo linakuwa salama. Yaani mpaka unajiuliza Ngoma anakaba muda gani? Unamkuta muda wote anaukaba, unaweza kumkuta Kibu Dennis ambaye mtu ambaye anacheza eneo la mbele zaidi kuliko Ngoma. Umeona? Ukamkuta Kibisawala anakaba sana kuliko, yaani usaidizi mkubwa.
Yaani usaidizi mkubwa pale.
Sijui unanielewa, lakini mwangalie Ngoma anavyokuwa na mpira. Katika pasi ambazo atazokamata Ngoma 80 zote zinafika.
Miraji, karata yako Simba dhidi ya Tanzania Prison, Yanga dhidi ya JKT.
Mnyama. Yanga nampa karata yangu. Na mnyama nampa karata yangu, lakini hizi mechi kwenye kutabiri magoli.
Kwenye kutabiri magoli hizi mechi mbili za Jumatatu na Jumanne bado panaleta ugumu. Ukumbuke ya kwamba
Yanga na mchezo mgumu unaweza ukawa rahisi. Sisi tuna mchezo mgumu vile vile unaweza ukawa rahisi.
Nikukumbusha kwamba nilikuwa na Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online ambayo mara nyingi huwa inawezeshwa na MJ Insurance Company wanaokupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya makazi, lakini vile vile wanakupa kwa ajili ya mifugo. Kumbuka kwamba wanapatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 kwa hapa jijini Dar es Salaam ambapo ndo makao ya makuu. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukascan na ukata bima yako. Wakati mimi na Miraji bado tunazungumza, na namba yao ya mawasiliano ni hii hapa. Lakini vile vile hapo ulipo wakala wa MJ anapatikana, anakupa bima masaa 24. Kazi yake kubwa ndo hiyo, na wanapatikana Tanzania nzima pamoja na Zanzibar vile vile. Usisahau kwamba tulikuwa na Kauga Kazo Classic ambao wao wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Makao yao makuu yanapatikana Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukrani sana kwa kutufuatilia.